Hello, habari. Mimi ni tabibu Eradius Julius kutoka kampuni ya FEMS World Limited. Leo natamani sana tuweze kuzungumza kuhusu tatizo la vidonda vya tumbo ambalo limesumbua jamii. Na video hii unaweza ukashare kwa jamaa na ndugu na marafiki ili uweze kuwasaidia wengi zaidi. Ukishaisikiliza basi unaweza kumsaidia na mwingine akaweza kuipata video hii. Vidonda vya tumbo ni tatizo ambalo limesumbua watu wengi hasa katika jamii. Huleta maumivu makali sana kwenye mfumo mzima wa utumbo, lakini pia hupelekea changamoto ya tumbo kuwaka moto na matatizo mengine mengi. Lakini pia inaweza kufika hatua hadi utumbo ukalazimika kukatwa ama kufanyiwa operation, na hiyo inakuwa ni tatizo limekuwa kubwa sana kuvuka maelezo. Sasa basi, leo hii nitatamani sana tuweze kujua kidogo kuhusu vidonda vya tumbo kwa undani. Kwanza kabisa nikupatie dalili za ugonjwa huu wa vidonda vya tumbo. Dalili ya kwanza ni tumbo kujaa gesi. Kama changamoto la tumbo lako linajaa gesi, basi ni mojawapo kati ya dalili za vidonda vya tumbo. Dalili namba mbili ni kupata choo kigumu sana ama kukosa choo kabisa. Hiyo ni moja ya dalili ya vidonda vya tumbo. Dalili namba tatu ni kupata vichomi tumboni mara tu baada ya kula au baada ya kunywa maji mengi. Na hii ni moja ya dalili ambayo inaweza kuashiria kwamba una tatizo la vidonda vya tumbo. Sababu namba nne ama dalili namba nne ni tumbo kuwaka moto. Mara nyingi hasa pale mtu anapoweza kula pilipili ama kunywa uji ama chai yenye pilipili manga ndani yake, utahisi tumbo linawaka moto. Na dalili ya tano ambayo nimekuainishia leo ni miguu kuwaka moto. Kuna watu wana changamoto ya miguu kuwaka moto wakidhani ni uric acid, lakini sivyo. Unakutwa ni moja wapo kati ya dalili ya vidonda vya tumbo. Sasa basi, natamani tuangazie kidogo vyanzo vya tatizo hili ni nini. Kwa nini watu wengi wanaugua vidonda vya tumbo? Na sasa hivi huu ni ugonjwa ambao umeshamiri sana hasa katika jamii. Basi fuatana pamoja nami katika vyanzo vifuatavyo vinavyoweza kupelekea tatizo hili la vidonda vya tumbo. Chanzo kikubwa kabisa ni upotevu wa kitu kinaitwa mucus kwenye utumbo. Kila mwanadamu ana kitu kinaitwa mucus. Mucus ni jamii ya utando ama utelezi ambao upo katikati ya utumbo. Hii hali kila kiumbe anayo. Wanyama wana mucus, binadamu wana mucus. Kwa lugha nyepesi kabisa ni jamii ya makamasi, ambapo ndani ya utumbo, kuta za utumbo zinakuwa zimezungukwa na huo utelezi kiasi kwamba unapokula chakula, mfano umekula nyama, wengine wanapenda kutafuna mifupa, unatafuna tu mifupa tule tunaenda ndani. Ili utumbo baki salama, ni kazi ya mucus kusaidia mifupa isifike direct kwenye ngozi ya utumbo moja kwa moja. Hivyo upotevu wa mucus ndicho chanzo kikuu cha vidonda vya tumbo. Ikitokea utumbo wako hauna hiyo kitu, hiyo layer ya ndani, huo utelezi wa ndani unapopotea, ndiyo matokeo ya kwamba huyu mtu ana vidonda vya tumbo, kwa sababu kuta za utumbo zitaanza kukwanguliwa. Zitakapoanza kukwanguliwa, ni kwamba tayari hiyo ndiyo vidonda vya tumbo. Sasa natamani sana tuweze kujua kidogo. Unajua watu wengi wanahangaika na vidonda vya tumbo pasipo kujua chanzo chake na namna gani wanaweza wakatatua tatizo hilo. Na wengi wamekuwa wakitibu vidonda vya tumbo, baada ya miezi mitano, miezi sita, tatizo linarudi pale pale. Leo nahitaji nikusaidie kufunua siri ya tatizo hili ambalo limeisumbua sana jamii. Sababu za kupoteza mucus ni nini? Kwa sababu ukisha kuwa na mucus kwenye utumbo tayari umetibu tatizo la vidonda vya tumbo. Na ukiwa na upotevu wa mucus kwenye utumbo tayari wewe ni muhanga wa tatizo la vidonda vya tumbo. Sababu namba moja ni ulaji usiofuata utaratibu, milo isiyozingatia utaratibu. Mtu anakula karanga. Imagine mtu yuko kazini, anaona muda wa kula bado haujafika, lakini anahisi njaa. Na kawaida Waafrika wengi tunakula muda.
Hatuli chakula wakati ambapo tumbo linahitaji. Anapo imefika labda saa 5:30, mtu ana njaa, hajanywa chai, basi anaamua kuchukua karanga shilingi 100 kwa mtembeza karanga, anatafuna karanga huku anatupia soda kidogo, ama anatafuna tu hizo karanga, baadaye anakunywa maji kidogo, anasema nimetuliza kidogo njaa. Mwingine anasema hapana, mimi nahitaji kutafuna muogo. Haya, anachukua muogo kwa kina mama watembeza miogo, nikatie muogo wa shilingi 200 hapo, unatafuna muogo. Hii ni hatua ya awali kabisa ya kupoteza kiwango kikubwa cha mucus. Ndio maana tunazuia kitaalamu usitafune tafune vitu kwa wakati usio sahihi na muda usio rasmi. Sasa inawezekanaje kitu hiki kupoteza mucus, ama ulaji wa vitu hivi unashiriki vipi kupoteza mucus? Naomba nikupeleke moja kwa moja utazame klipu hii, alafu tuendelee na darasa. Nitakuwa na kufafanulia hatua moja baada ya nyingine. Ni kwamba unapokuwa ukitafuna kitu, kwa mfano hapa huyu mtu anatafuna, tunashumu unatafuna miogo tayari au unatafuna karanga tayari, unatafuna vizuri, unatafuna vizuri, hatimaye unameza. Baada ya kuwa umesikia utamu tayari umekolea, unaamua kumeza kile ulichokuwa unakitafuna. Psychologically na biologically mwili ni kwamba ulivyosetiwa, unapokula kitu ama unapokula chakula kinaenda moja kwa moja kwenye mfuko wa chakula, na kabla kijafika tayari ubongo unakuwa umeshatoa taarifa kwenye ini, ambapo pale pembeni kuna kakiungo kadogo kanaitwa nyongo. Nyongo ndo imebeba tindikali, tindikali inayohusika kuozesha chakula. Kwa hiyo unapotafuna karanga, unatafuna tumiogo, unameza, ubongo unatoa taarifa kwamba chakula kinakuja. Kwa hiyo nyongo inajiandaa kupokea chakula na utumbo unajiandaa kupokea hicho chakula kiweze kufanyiwa umeng'enywaji au digestion. Tazama chakula chako ulichomeza, kwa mfano umetafuna karanga yako, inaingia ndani kwenye mfuko wa chakula. Inapoingia, nyongo inatema hiyo tindikali, inakuja kushambulia kwa maana ya kuozesha hicho chakula kiweze kumeng'enywa. Changamoto ni kwamba kwa kuwa umetafuna tu vitu tudogo sana ambato hatuendani na kiwango tumbo kinachohitaji, hiyo asidi itakapokuwa imeingia itakosa cha kushika, itakosa cha kuozesha, badala yake inaenda kusambaa kwenye mucus, kwenye ule yale makamasi makamasi ya kwenye utumbo kwa lugha nyingine, ama ule utando wa kwenye utumbo ndio utakaoenda kusambaratishwa na utaenda kuyeyushwa. Ile tindikali itaenda kuyeyusha na badala ya kuyeyusha chakula, na itafika muda wa kula, unakula chakula tayari asidi imeshatema na imeshaathiri sehemu kubwa sana ya utumbo. Kwa hiyo kitu hiki ambacho nimekuandalia kidogo, unaweza ukaona namna gani ambavyo unaweza ukapoteza mucus kwa kiwango kikubwa sana, na wengi tabia hii huendelea na kudumu mara kwa mara. Sasa matokeo yake ni kwamba mucus inavyozidi kupotea inaweza kulika, na inapolika ndo kama hivi utumbo unaguswa kabisa kwenye ukuta wake, na unapoguswa kama hivi, hii iliyozunguka leo ya kijivu kijivu ya pembeni ni mucus, pekundu sana hapa ni ukuta wa utumbo ambao tayari umelika na kuchubuka, tayari hicho ni kidonda, na hivyo vidonda ndipo ambao wanakuja wadudu wanaoitwa H. pylori au Helicobacter pylori. Bakteria hawa wana tamaduni ya kushika kwenye majeraha ya utumbo. Bakteria hawa kimsacha hawasababishi vidonda vya tumbo, wenyewe wanaingia sehemu ambayo tayari imejeruhika, kwa sababu kawaida bakteria hawa mara nyingi tunakutana nao, tunawakula mara kwa mara kwenye matunda, maembe, vyakula na kadhalika. Sasa mtu unapokutwa mucus imekwanguliwa kwa kiwango kikubwa, matokeo yake ni kwamba hawa bakteria wanaenda kushika kwenye ile nyama ya utumbo ambao tayari pamekwanguliwa, na wanaendeleza kizazi, kwa maana wanaendelea kutengeneza pale makazi moja kwa moja, na matokeo yake ni kwamba vidonda vitaendelea kuongezeka na zile dalili tulizozitaja hapo awali zitaendelea kutokea na kutokea, na watazidi kuzaliana kwa wingi kwenye utumbo na kutengeneza madhara makubwa baadaye. Hii ndiyo tafsiri ya vidonda vya tumbo inavyopatikana. Namna gani sasa unaweza kufanya matibabu? Ni namna gani tuweze kutibu vidonda vya tumbo sasa, ikiwa basi tumeshapata matatizo hayo na wengine huenda wanahisi hizo dalili, yawezekana ni kweli unakutana na hiyo changamoto. Tukusaidieje ili uweze kuondoa tatizo hilo? Hatua za kutibu vidonda vya tumbo. Hatua ya kwanza kabisa, Ni kuua wadudu kama vidonda vyako tayari vina wadudu. Maana kuna watu ambao yeye ana michubuko tayari, bakteria hawajaingia. Kuna mwingine ana michubuko na tayari bakteria wapo. Tutaua bakteria kwanza, kwa maana lazima upate dawa inayoweza kuua bakteria. Hatua ya pili ni kutibu jeraha, ambapo ni kwa wote sasa, mwenye bakteria na asiye na bakteria. Hatua ya pili ni kutibu jeraha la vidonda vya tumbo. Hatua ya tatu ni kurudisha kiwango cha mucus iliyopotea. Na hapa ndipo watu wengi huwa wanapata changamoto, kwa sababu anaweza kutibu jeraha akaua bakteria, but jeraha limebaki pale pale kwa sababu hakuna layer ya kufunika ule ukuta wa utumbo. Na matokeo yake ni kwamba baada ya miezi 5, miezi 6 anaweza akamwambia tatizo limerudi pale pale, kwa sababu tumboni kunakuwa na unyevunyevu wa kutosha na joto la kutosha. Matokeo yake ni kwamba lile eneo lililokuwa na jeraha linaweza kutibuliwa tena na kidonda kikaendelea kama kawaida. Kwa hiyo baada ya kutibu hatua hizo mbili, hatua ya mwisho ni kurudisha kiwango cha mucus kwenye utumbo na kuta zako za utumbo ziweze kuwa salama. Kwa hiyo ukipata dawa yenye nguvu hizo tatu, nina uhakika ya kwamba utakuwa umetibu vidonda vya tumbo. Nasi kama kampuni ya FEMS World Limited tunakupa habari njema kwamba ipo dawa maalum ambayo inaitwa Supernatural kwa ajili ya kukusaidia kurudisha nguvu yako vizuri na kurudisha utumbo wako katika uhalisia. Itatibu vidonda vya tumbo kwa maana itaua bakteria H. Pylori, itaweza kutengeneza ama kutibu jeraha la vidonda vya tumbo, lakini pia ina level nzuri ya kuongeza kiwango cha mucus kwa kuwa ndani yake ina viinilishe ambavyo vinakusaidia kujenga utando wa kwenye utumbo. Nipende kukaribisha sana kwa makala zetu nyingi zaidi. Hatutataja namba ya simu hapa isipokuwa utaweza kuwasiliana na aliyekuwasilishia video hii ili aweze kukusaidia namna ya kupata dawa hii ya Supernatural na uweze kutibu tatizo lako ama kumsaidia ndugu na jamaa. Karibu sana na Mungu akubariki.